Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini, Talib Ali Talib, amewataka wanachama cha Mapinduzi wilaya hiyo kushirikiana katika maamuzi ya kuchagua viongozi bora ili nchi izidi kupata maendeleo. Hayo ameyasema huko Golden Tulip Malindi wakati akifungua mafunzo maalum ya wajumbe wa kamati za siasa ngazi ya matawi hadi jimbo.
Tunafahamu kama hizi ni kamati za siasa, ndiyo kamati za mkakati wa Chama cha Mapinduzi. Tukiangalia hapa, tukihesabu yetu, hatupungui watu 400. Kwenye wanachama 400 wote wawe mkakati wa wilaya moja, hakuna sababu ya kusema jimbo lolote litoke katika mkoa wetu huu wa Mjini, kwa sababu wingi wetu, umoja tutakaojenga, tutashirikiana pamoja, tutafanya kazi kwa pamoja. Tuhakikishe majimbo yetu manne ya wilaya ya Mjini yote yanaongozwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tumefanya semina hii, lakini semina kama hizi, iwapo na waita wajumbe wa kamati ya siasa, tutaandika kwenye maandishi yetu ni mafunzo, lakini huu ni mkakati. Na walimu waliokuwa humu sina mashaka nao, kwa sababu walimu wote waliokuwa hapa wanataka sifa za Chama cha Mapinduzi kishinde.
Pia amewataka wajumbe hao kuyatumia vyema mafunzo wanayopewa ili chama kizidi kupata viongozi bora baadaye ambao watakiendeleza Chama cha Mapinduzi.
Sisi ndio tunawajua wapiga kura. Sisi ndio tunajua huyu anafaa kuwa mbunge, huyu anafaa kuwa mwakilishi, huyu anafaa kuwa diwani. Si mkoa, si wilaya, si ofisi kuu, sio makao makuu. Nyinyi ndio mnomjua anafaa kuongoza katika sehemu nani husika katika sehemu yenu. Kama mlivyochaguliwa nyinyi mlioaminiwa, na nyinyi ndio mchague mtu ambaye mnomwamini aje kuongoza katika sehemu yenu husika. Kwa sasa hivi tupange mambo yetu ya kutafuta viongozi wazuri.
Naye katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mjini, Bilali Hussein Maulidi, amesema mafunzo hayo yatasaidia chama kupata ushindi wa kishindo katika mwaka 2025.
Mwenyekiti, mafunzo haya yanatokana na hotuba ya makamu mwenyekiti wetu wa CCM Zanzibar na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi aliyoitoa pale mkoa siku ya tarehe 7 mwezi wa 8 alipokutana na kamati za siasa za mkoa wetu na kusisitiza kwamba tunahitaji umoja na mshikamano na kupeana mafunzo kwa kisa chama chetu cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo. Lakini vile vile, ndugu mwenyekiti, msingi wa mafunzo haya yanatokana hasa hasa na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Ukichukua katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 12 mabano 1 inazungumzia umuhimu wa mafunzo kwa wanachama na makada wake. Lakini vile vile, ndugu mwenyekiti, ukichukua ilani ya uchaguzi ya CCM ibara ya 252 au kifungu cha 252 mabano 1 kinazungumzia mafunzo kwa makada wake.
Nikiripoti kutoka VOP TV, ni mimi Rayani Hamadi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online